Na huku Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ikiendelea kuwasajili wapiga kura, baadhi ya maafisa wa tume hiyo walisimamia uchaguzi wa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kenya Academy Junior huko Nyeri. Mwanahabari wetu Carol Nderi anaeleza namna wanafunzi hao wanajifunza jinsi ya kuwachagua wakuu wao kidemokrasia.
Kwa subira, wanafunzi hawa wanapiga foleni tayari kupiga kura. Ni adhuhuri na shughuli za upigaji kura zinaendelea hapa katika shule ya msingi ya Mount Kenya Academy katika kaunti ya Nyeri. Uzito wa shughuli hizi za wanafunzi kuwachagua vinara wa shule ni dhahiri, kwani wanaosimamia uchaguzi huu si wengine bali ni maafisa wa tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC. Kutoka wale wachanga kabisa wa darasa la kwanza hadi wale wa darasa la nane, wote walishiriki katika shughuli hii muhimu inayowapa upeo wa jinsi maisha haswa yalivyo. Afisa wa tume ya IEBC aliyesimamia shughuli hii, Charles Maina, alisema tume ya IEBC iliamua kuhusika katika uchaguzi wa shule kama njia ya kuwakuza wananchi wa kesho.
Ni kweli walitupigia simu sisi kama IEBC, wakatuomba kama tunaweza kuja kuwasaidia katika kufanyisha uchaguzi wa Students Council, Students Government, na sisi tukaona ni jambo la muhimu sana na lazima tungekuja.
We decided to organize this because it comes from the ministry, whereby we need to nurture democracy among our children.
The Minister of Education has asked that there should be student government, and we want to be among the first ones to make it work. We are very passionate about children's rights.
According to the Basic Education Act 2013, the students are supposed to elect their own leaders who are going to govern them for the next 1 years. The next 1 year.
Madhumuni ya watoto kuhudhuria shule huwa si tu mafunzo ya darasani kulingana na silabasi iliyotengwa.
We have virtues for every term that we expect students to make presentations about during the assemblies, and our long-term objective is to ensure that these virtues are then reflected in their daily lives.
Wanafunzi 450 wa Mount Kenya Academy walishiriki katika kuwachagua viongozi katika nafasi za rais, naibu rais, gavana, seneta na mbunge. Katika kila kiti kilichokuwa kikiwaniwa kulikuwa na wahusika wanne.
I would help them get better methods of studying.
Wanastahili kuwa na rais mzuri anayewapenda na anayewajali na anayewaonyesha kwamba masomo ni mazuri, kwa sababu masomo ndio kifungu cha maisha.
Wazazi vile vile walishiriki kama wachunguzi wa uchaguzi huu. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.